Kuna watu ambao wamekuwa wakipoteza muda sana kwenye hili swala, hususan inapokuja kwenye swala zima la mahusiano. Utasikia kijana anasema, mimi siwezi kuingia kwenye swala zima la mahusiano au hata ndoa kwa sababu sina fedha. Nasubiri fedha ziongezeke, nasubiri niwe na fedha nyingi ndipo niingie kwenye mahusiano au niingie kwenye ndoa. Sasa hii sio sahihi, ingawa sio vibaya. Lakini kitu sahihi ambacho unapaswa kutumia muda mwingi kukisubiri ni swala zima la mtu sahihi na wakati sahihi wa kuingia kwenye mahusiano na kwenye ndoa kwa ujumla. Ni vema sana na ni muhimu sana kusubiri mpaka pale utakapopata mtu sahihi au mpaka pale utakapokuwa ni wakati sahihi wa wewe kuingia kwenye hilo swala, kuliko kusema unasubiri fedha. Fedha huwa tuzisubiri, isipokuwa fedha huwa tunazitafuta au tunatengeneza, tunafuata kanuni, kwa sababu fedha kuongezeka ni kanuni. Uwe na nidhamu ya fedha, lakini pia lazima uwe ni mtu ambaye unaishi chini ya kile unachozalisha, na lazima uhakikishe unakuwa na chanzo zaidi ya kimoja cha mapato. Kwa hiyo ni kanuni tu ambazo unatakiwa kuzitekeleza kwenye maisha yako ili ziweze kukuletea kipato ambacho unakihitaji. Kwa hiyo swala zima la msingi ni kusubiri mtu sahihi na sio kusubiri fedha. Ukishapata mtu sahihi na ukawa ndani ya wakati sahihi, anza kwa kile ulichonacho na kwa hatua ndogo hiyo hiyo ulionayo. Kwa sababu tu una mtu sahihi, wawili ni bora kuliko mtu mmoja. Unapokuwa na mtu sahihi, kuna baraka na neema ambayo pia Mungu huwa anaachilia katikati yenu, ikiwa kweli nyie ni sahihi na mnatoka kwa Mungu. Na mkiwa ndani ya wakati sahihi, kuna neema pia ambayo inaambatana na wakati sahihi. Kwa hiyo hamwezi kushindwa. Kumbuka, usisubiri fedha, bali subiri mtu sahihi.